Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia nyuma yangu hapa ni maandamano ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, maandamano ya amani haya. Kama ambavyo tulikuwa tumekujuza toka awali kwamba maandamano haya yataanzia katika stendi ya Mbezi na hivi sasa tupo katika maeneo ya Temboni tukielekea katika ofisi za Umoja wa Mataifa maeneo ya Ubungo pale katika jengo la PSSF ambapo hapo ndipo itakuwa ni hitimisho la maandamano haya. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kila kinachoendelea. Kama unavyoona nyuma yangu ni makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akiwa ameongozana pia na katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika. Wote wapo katika maandamano haya kuhakikisha kwamba wanaongoza wananchi ambao wamejitokeza kuandamana hapa. Kuna mambo mbalimbali ambayo yamesababisha Chadema waweze kuandamana. Tutakwenda kusikia kila kitu ambacho kimepelekea wao waweze kusema kwa nataka kuandamana, lakini kwa haraka haraka tu, miongoni mwa vitu ambavyo wamesema vimewafanya leo waandamane ni pamoja na swala zima la hali ya maisha, ugumu wa maisha, kupanda kwa gharama za maisha, lakini pia bila kusahau swala zima la katiba mpya. Yote ni miongoni mwa mambo ambayo yamepelekea maandamano haya ya amani yaweze kufanyika. Kikubwa, usalama ni mkubwa sasa hivi na jeshi la polisi liko hapa kuhakikisha kwamba usalama wote kama unavyoona kule mbele kila kitu kiweze kuwa sawa. Kwa hiyo usalama ni mkubwa na hakuna dosari yoyote ambayo imejitokeza mpaka hivi sasa. Kila kitu kinakwenda shwari kabisa, watu wanaandamana pasina vurugu zozote. Maandamano yanakwenda taratibu mtazamaji. Kwa hiyo kikubwa hakikisha unakuwa na sisi, endelea ku subscribe hapo ili basi uweze kupitwa na chochote kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Nyuma yangu kama unavyoona ndo maandamano yanaendelea vilivyo pasina dosari zozote kabisa. Mimi naitwa Godson Mbilinyi, tuko hapa kukupasha haya yote ambayo yanakuwa yanaendelea, na mimi sita kuficha jambo lolote kwa sababu ni haki yako kupata haya yote ambayo yatakuwa yanaendelea. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie tu kwamba kila kitu kitakwenda sawa, kila kitu kitakuwa poa, kila kitu kitakuwa freshi. Kikubwa zaidi mambo yataenda poa zaidi ili usiweze kupitwa na chochote. Mimi nakuhakikishia tu kwamba usikae mbali na sisi sababu tunakujuza pia kile kitakachojiri kule ambapo watakuwa wamehitimisha maandamano haya. Nini atazungumza, nini wanakitaka Chadema mpaka wasababishe maandamano haya. Kwa ufafanuzi zaidi utaupata. Kwa hiyo usikae mbali na sisi. Angalia maandamano hayo, viongozi mbalimbali wakiendelea kuandamana hapo.